The Most High from the evils of ourselves and from the evils of our weak deeds. شر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. We ask Allah the Most High from protecting us to be among the people of the fire. Naam, mlisi kama nitazungumza Kiarabu hivyo. Endelea. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 4 ambayo ilikuwa vuta ni kuvute, miaka 4 ambayo madaladala yanatembea yanakuacha kwa sababu tayari mbele ishampakia mwenzako. Miaka 4 ambayo unatoka nyumbani saa 12 kwa miguu unafika hapa. Miaka 4 ambayo unarudi nyumbani unafua fomu usiku. Miaka 4 ambayo asubuhi unaamka kutarajia kwamba ufike skuli mapema usije profesa akaja akakupa adhabu kwa kuchelewa. Miaka 4 ambayo ulikuwa unaitamani imalizike. Na sisi tulikuwa kama nyinyi na wengine ambao tumefuatana walikuwa kama nyinyi, walimu wenu na kila mtu. Kwa maana hii ni hatua muhimu sana, kama vile hatua ya kuweza kutambaa na kutembea. Na katika safari yenu ya maisha na kimasomo, hii ni hatua muhimu sana ambayo mnaipitia. Ni hatua ambayo huwezi kuiepuka, lakini ni hatua vile vile ya kihistoria na kuona kwa namna gani unaipa ile umuhimu, value na kila kitu. Kwa sababu nyote mnashuhudia kwamba kasi tuseme aliyokuwa naye Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa awamu ya 8, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kama mnafuatilia vyombo vya habari, jana ametembelea pale Wizara ya Mnazi Mmoja, Wizara ya Afya, na kuna watu tayari wameshatolewa katika nafasi zao na wao kutokana na mambo ya kiutendaji. Lakini niwaambie tu safari inaendelea, kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alipoanza kule Tanzania bara aliwatoa wakurugenzi, makatibu na watu mbalimbali katika ngazi mbalimbali za serikali. Sio kwa maana walikuwa hawana fedha au hawana cheo. Ilitokea tu kwamba wao wameingia kule hawana vyeti hata vya form 4. Kwa hivyo sasa hivi watu wengi maserikalini ambao pengine wamepita njia za panya au wengine wamefoji, wanatafuta njia angalau ya kutafuta C moja tu awe na cheti cha form 4. Mtakutana nao wajomba zenu wengine, halo zenu, madada zenu. Msikia, mimi nanunua mtihani mwaka huo tayari ikitoka niambie, unijulishe. Watakimbazana pale posta na wao wajisajili kama private candidate. Na niwaambie tu wazi ndugu zangu, hakuna experience inaonyesha kwamba mtu amenunua mtihani private akafanikiwa kirahisi sana. Anatafuta C moja tu, si alikuwa akapata C mbili. Anatafuta moja, ananunua mwaka 2017 hajapata, na alikuwa hodari, 2018 hapati, 2019 na sasa hivi anafanya tena 2020. Sasa nyinyi mmepata hii fursa ambayo mnayo sasa hivi, na ni fursa ya adhimu sana. Na waambie wote waliokuwa huku wanajutia kuweza kutoitumia fursa hii kwa hali ambayo walipaswa kuitumia. Kwa hivyo msiichukulie tu, mimi sinaenda kufanya mtihani nikifeli sawa. Katika nchi yetu huna utapofika kama huna gamba la form 4. Au mnaoenda siku hizi nasikia vikosi sijui na nini, ukimfuata mtu ndo jamaa yako, si ndio? Pengine Mheshimiwa Haji Omar Kheri wewe ni mjomba wako, au pengine kamanda wa polisi wewe ni ami yako au nini, akwambia je, una cheti cha form 4? Hata kile cha D D D pengine mtu una sasa, nikwambia nakusaidiaje? Alafu ndo tuseme tunalalamika kazi na nini na nini. Kwa hivyo madada zetu, kaka zetu wanapata tabu sana kwa masuala haya. Kwa hivyo nyinyi, najua walimu wamefanya kazi kubwa sana.
Serikali kwa upande wake imefanya kazi kubwa sana, wazazi wamefanya kazi kubwa sana, na nyinyi wenyewe mmefanya kazi kubwa sana. Kuweni na imani miaka yenu minne ambayo mmekuwa mmejitayarisha, na wengine ambao kama form 2 wamejitayarisha kwa miaka miwili, kwamba mpo uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa, kwa sababu waliofanikiwa hawakuanza wao na wao sio wa mwisho. Kwa kipekee kabisa mmepata bahati nzuri sana kuweza kuwepo kwa ndugu yangu Hassan Hamid Ussi. Hassan huenda wengine hamumfahamu, lakini picha yake itaendelea kuwa ni historia katika historia ya Zanzibar. Hii ni picha yake wakati anapewa mkono na Mheshimiwa Rais akipewa zawadi kwa kuwa mwanafunzi bora Zanzibar kwa kupata 1 ya 0.7 ambayo haijawahi kutokea miaka 30 iliyopita Zanzibar. Na yeye alikuwa anavaa nguo nyeupe kama hivyo na nyeusi, na alikuwa anakaa chini kama nyinyi. Alikuwa anabeba viti kwa sababu skuli aliyosoma ndio nilosoma mimi, alikuwa anasoma Lumumba. Anabeba na kushusha viti, meza, maana sisi tulikuwa tunaenda sehemu tunasoma hamna hata meza, hamna viti. So baada ya kwa kazi yetu kubeba mikoba na mabuku, kwa kazi yetu kubeba viti, tunahakikisha tunaenda holeni, tunasoma, tunachukua viti, tunarudisha. Mazingira alosoma yeye ni mliosoma mimi na ndiyo mnaosoma nyinyi. Utofauti kwamba skuli yetu ya Lumumba labda iko kule na nyinyi mko hapa, lakini madarasa ni hayo hayo, walimu ni hao hao. Kwa hivyo zile imani za kusema kwamba mimi nitapata angalau hiyo division 3, nataka angalau hizo C2, alafu tena nitajua, hayo mambo yamepitwa na wakati. Na ile kusema kwamba Zanzibar tunaonewa, hata ufanye vipi huwezi ukafaulu, yamepitwa na wakati. Tuna wanafunzi wengi ambao sisi tuko nao na wengine mmeweza kuwaona. Kuna watu pia walikuwa wanasema haiwezekani Zanzibar wanafunzi wapate 1.3. Mwaka 2018 wanafunzi wa watatu wameipata ya form 6. Mmoja anaitwa Biuba Hamisusi, alikuwa anasoma skuli ya SOS iliyokuwa SOS. Mmoja anaitwa Uhuru, anaitwa Fahad Rashid Salim, alikuwa anasoma Lumumba. 1 ya point 3 manake nini? A3. 1 ya point 7 manake nini? A7. Kwa hivyo yeye, si mnajua nyinyi mmesoma biology naamini nyote. Kuna zile species na nini, au sio? Kuna Homo sapiens. Kwa hivyo the same human being ambayo ni kama wewe, ambaye ana developed brain, ni bipedal, anatembea kwa miguu miwili. The same brain, cerebrum kama unayotumia wewe. The same nationality, Tanzania na Zanzibar kama mlikuwa nyinyi. The same school, serikali ya skuli za serikali kama mlikuwa nyinyi. Kwa hivyo na nyinyi mna uwezo wa kufanya kama alivyofanya yeye, na mna uwezo pia wa kufanya zaidi alivyofanya yeye. The same to others ambao pia wamepita katika hatua kama hizo. Ndugu yangu hapa Abdurrahman, yeye alisoma skuli ya biashara, mara hii amekuwa mwanafunzi bora Zanzibar nzima kwa kidato cha sita, lakini mwanafunzi bora Tanzania vile vile katika wanafunzi bora wavulana. Ni kama nyinyi, ni kama sisi. Kwa hivyo it is possible na sisi katika safari ambayo tunaenda tukasema sisi tuna uwezo, mimi nikawa kama Ishaka, nikawa kama Biubwa, nikawa kama Hassan, nikawa kama mtu, nikawa kama nikawa, it is possible. Wala msiwe na wasiwasi, wala msikate tamaa, kwa sababu mimi naamini hiyo miaka minne na miaka miwili mliokuwa mnajitayarisha na mitihani ni miaka ambayo mlikuwa sio kwamba mlikuwa ni watoro, naamini hivyo, mlikuwa ni wanafunzi wazuri, mlikuwa mkiatendi madarasani, mkiwasikiliza walimu. Ikiwa mmefanya hivyo, sioni kwamba mna sababu ya kufeli hata mtu mmoja, kwa sababu Mungu ametujalia kuwa na akili na ufahamu ambao sisi tunautumia kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu. Kwa hivyo kile kitendo cha kuwa wewe ulikuwa unakuja skuli unaandika, japo kuwa si msomaji kama wanavyosoma watu, Lakini kumbe uli attend class za classification au uli attend class za kisimu na kirai au uli attend class za nini, map reading na photography au uli attend masuala ya volumetric analysis na nini, utazikumbuka tu.
Green Light Foundation!